Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela. Watu walichanga milioni 400 ndani ya wiki moja, wiki mbili, watu wakalipa faini. Maana yake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance, ambayo kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano, na inapokuja mambo ya finance hautumii tu makada, una anti brain. Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa, mkiweza kuleta mkakati wa Chadema kuraise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, mtachukua 20% ya hiyo cash. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi. Kwa sababu Chadema wana watu wa kuraise fund. Na ukiweza kuendesha chama kupitia michango ya wanachama, huwezi kucompromise credibility yako, huwezi kucompromise integrity yako. Lakini hizi pesa ambazo zinakuja, unasikia fulani amesaidia, ametoa, lakini wanachama wengine wote hamjui kwa sababu ni confidential. Sisemi kwamba fundraising ya confidentiality ni mbaya, lakini nasema hizi fedha, kuna mtu mimi nasaidiwa kwa mfano kazi zangu za siasa, kuna mtu ananisaidia mimi, hata taka mtu mwingine ajue. Manake mimi nikiondoka Chadema, huyu mtu manake mimi kazi ndio kwanza nafanya za siasa hazitafanyika tena, kwa sababu huyu mtu alikuwa ananisaidia mimi kwa sababu ya mahusiano binafsi. Sasa mahusiano binafsi yanapaswa kuendelea, lakini kitu cha msingi kikubwa kabisa ni kwamba lazima Chadema kiwe na utaratibu wa kuraise fund. Mimi niligombania ubunge mwaka 2005. Sikuwa bilionea mimi, sikuwa na bilionea. Nimechangiwa barabarani. Sikuwa maarufu. Nimegombania ubunge nikiwa TLP mwaka 2005. Sikuwa bilionea, sikuwa maarufu. Nikiwa nafanya fundraising barabarani kwenye daladala, mimi nilikuwa naendesha daladala yangu. Usiku naendesha daladala, naomba michango, naomba nini. Na 2005 nikiwa TLP nikapata kura 42,000 dhidi ya kura 44,000 kwa Chama cha Mapinduzi. Maana ni kama ule ubunge nilishinda. Nilikuwa mdogo. Sasa mkianza kutengeneza concept kwamba you cannot be a chairman kama wewe una V8, unaua ndoto za watu wanataka kuwa viongozi lakini background zao ni umaskini. Mimi sikuwa na V8, nilikuwa natumia Volkswagen kutafuta ubunge. Nimekuwa mbunge, na sio mbunge mjinga, sio mbunge boya, mbunge makini kabisa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilipofika ndani ya bunge nilijua purpose ya bunge ni nini. Mimi nimepata shida nikiwa bungeni kuliko nikiwa nje ya bunge. Nimeumizwa nikiwa mbunge kuliko nikiwa nje ya bunge. Sasa unaposema kwamba huyu mtu ana pesa na hatumuungi mkono, hawezi kusaidia chama, maana yake unasema hivi, masikini yoyote nchi ama mtu yoyote nchi anayetoka katika mazingira ya kawaida hafai kuwa kiongozi. Haiwezekani. Actually ni mentality mbovu kabisa kujenga katika society yetu. Everything is possible. Huyu mtu mwenye wanachama wote hao, mwenyekiti mwenye wanachama, database ya watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwenye system, akiconvince database ile ikatoa shilingi 1,000 moja kila mwezi, watu milioni 3 ni bilioni 3 kila mwezi, ni bilioni 36 kila mwaka. Utapeleka pesa mpaka kitongojini. Hakuna jimbo litakosa gari ya kazi, hakuna kata itakosa pikipiki ya kazi, hakuna. Kwa hatuwezi kutarajia kwamba hauwezi, hiyo sio pointi kwamba huyu asipewe kwa sababu hana fedha. Lakini nimesikia watu wanasema huyu ni mropokaji. Lissu anaropoka nini? Anaropoka kuhusu DP, anaropoka kuhusu DP World.